Ukweli usiopingika, Dr. Samia Suluhu Hassan Geita akaibadilisha sana.
Naam.
Ukianza ni ile awamu ya kwanza, awamu ya sita alivyoingia madarakani, kwa swala la elimu Geita tulikuwa nyuma mno mno. Ninavyosema nyuma ni nyuma sana. Tumepata sekondari nyingi sana ambazo zimeanzishwa hapa, lakini primary nyingi kwa fedha nyingi ambazo zimetufikia kwetu Geita. Kwa hiyo na hata sasa pamoja na kwa na kuwa na sekondari hizo zilizofunguliwa, bado ajira, ndugu zetu wanageita kabisa, wanageita wamepata ajira na ni wengi. Kwa zungumzia habari ya walimu wa sayansi na changamoto ya walimu wa sayansi kwa sasa, vijana wengi kila bwana, nimepata ajira, nimepata ajira. Kwa hiyo kimsingi Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hizi siku 100 tunaona kabisa wazi kwamba hata barabara sasa zinafunguka. Kuna barabara moja inaunganisha wilaya ya Nyang'hwale na Geita, inakwenda Nyamgogwa, Kakonda, kwenda kutokeza mpaka wilaya ya Nyang'hwale pale. Madaraja yamewekwa sasa, itakwenda kufunguka. Ukiangalia pale Buhalahala kulikuwa na adha kubwa sana, adha kubwa sana ya maji pale kwenye senta ya Buhalahala. Ukienda pale sasa hivi maji changamoto hiyo imetatuliwa, mitaro imewekwa. Na kule sasa hivi nimekutana na wananchi majuzi, nimekutana na wananchi wa Buhalahala, wanasema mama kafanya kazi. Manake ni mara moja tu amekwenda mbunge pale kuzungumza pale, mama akasikia ile barabara sasa linatengenezwa. Kwa hiyo ukiangalia hata pale Ludete ilivyokuwa ile hospitali na sasa katika siku 100 hizi ni tofauti. Kwa hiyo kazi kubwa ndani ya siku 100 imefanya kazi. Na niseme tu kwamba hata watumishi unaiona bashasha kabisa, tabasamu unaliona namna ambavyo ni siri yao, lakini wengine wanasema kwamba tayari wana mishahara imeongezwa. Sasa kwa sababu ni siri yake inakuwa ni siri, lakini kimsingi wanazungumza kabisa, unakuta watumishi wa umma wanasema mishahara imeongezwa. Kwa hiyo unaiona kabisa kwamba tabasamu kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kwamba anahitaji tabasamu kwa watumishi na wananchi lipo. Leo tazama hapa Geita yetu hii kwa namna ambavyo nchi imefunguka sasa hivi. Wananchi ambao wanajishughulisha na mboga mboga, wananchi wanajishughulisha na nyanya. Nadhani ukienda kwenye ukitoka tu kidogo kwenye hapa mjini utaona malori yanazunguka kwa ajili ya kununua nyanya ziende nje ya nchi. Kwa nchi imefunguka. Kwa tabasamu lipo. Miaka ya nyuma Geita sisi tulitegemea kulima pamba ndo upate hela. Sasa hivi kila mazao yana ni biashara. Ukilima mpunga, ukilima kama nilivyosema, ukilima nyanya sasa hivi inatoka nje, mchele. Yaani mwananchi kwa sasa pesa iko nje nje. Ukienda machimboni ndio usiseme. Sasa hivi utaratibu wa mara task force, mara watu kubugudhiwa kwenye uchimbaji, watu wanachimba wananemeka. Nenda Msasa kule Ushirombo, nenda Nyarugusu, nenda Nyaruyeye, kila pahala kwa Geita yetu sasa hivi swala la mchimbaji mdogo barabarani hapo ukiangalia magari yenye hii ama magari mapya yenye namba hii mengi sana ni hawa nani wachimbaji wadogo. Kwa hiyo nchi imefunguka, nchi inatabasamu. Kwa ukweli ni kwamba mama kafanya kazi. Mimi ninachoweza kusema kwa vijana, tufanye kazi. Tuache na kulalamika kukaa vijiweni, tufanye kazi. Ukienda machimboni sasa hivi umeme ndio usiseme, sasa ndo huu mpango wa kuwa na umeme kwenye vitongoji vyote. Kila pahala kuna ajira, vijana wanachomelea, vijana na VETA inafanya kazi. Ukweli usiopingika, Dr. Samia Suluhu Hassan Geita akaibadilisha sana.
Naam.
Ukianza ni ile awamu ya kwanza, awamu ya sita alivyoingia madarakani, kwa swala la elimu Geita tulikuwa nyuma mno mno. Ninavyosema nyuma ni nyuma sana. Tumepata sekondari nyingi sana ambazo zimeanzishwa hapa, lakini primary nyingi kwa fedha nyingi ambazo zimetufikia kwetu Geita. Kwa hiyo na hata sasa pamoja na kwa na kuwa na sekondari hizo zilizofunguliwa, bado ajira, ndugu zetu wanageita kabisa, wanageita wamepata ajira na ni wengi.
Kwa zungumzia habari ya walimu wa sayansi na changamoto ya walimu wa sayansi kwa sasa, vijana wengi kila mwana nimepata ajira, nimepata ajira. Kwa hiyo kimsingi Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hizi siku 100 tunaona kabisa wazi kwamba hata barabara sasa zinafunguka. Kuna barabara moja inaunganisha wilaya ya Nyang'hwale na Geita, inakwenda Nyamgogwa, Kakonda, kwenda kutokeza mpaka wilaya ya Nyang'hwale pale. Madaraja yamewekwa sasa, itakwenda kufunguka. Ukiangalia pale Buhalahala kulikuwa na adha kubwa sana ya maji pale kwenye senta ya Buhalahala. Ukienda pale sasa hivi maji changamoto hiyo imetatuliwa, mitaro imewekwa. Na kule sasa hivi nimekutana na wananchi majuzi, nimekutana na wananchi wa Buhalahala, wanasema mama kafanya kazi. Manake ni mara moja tu amekwenda mbunge pale kuzungumza pale, mama akasikia ile barabara sasa linatengenezwa. Kwa hiyo ukiangalia hata pale Ludete ilivyokuwa ile hospitali na sasa katika siku 100 hizi ni tofauti. Kwa hiyo kazi kubwa ndani ya siku 100 imefanya kazi. Na niseme tu kwamba hata watumishi unaiona bashasha kabisa, tabasamu unaliona namna ambavyo ni siri yao, lakini wengine wanasema kwamba tayari wana mishahara imeongezwa. Sasa kwa sababu ni siri yake inakuwa ni siri, lakini kimsingi wanazungumza kabisa, unakuta watumishi wa umma wanasema mishahara imeongezwa. Kwa hiyo unaiona kabisa kwamba tabasamu kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kwamba anahitaji tabasamu kwa watumishi na wananchi lipo. Leo tazama hapa Geita yetu hii kwa namna ambavyo nchi imefunguka sasa hivi. Wananchi ambao wanajishughulisha na mboga mboga, wananchi wanajishughulisha na nyanya. Nadhani ukienda kwenye ukitoka tu kidogo kwenye hapa mjini utaona malori yanazunguka kwa ajili ya kununua nyanya ziende nje ya nchi. Kwa nchi imefunguka. Kwa tabasamu lipo. Miaka ya nyuma Geita sisi tulitegemea kulima pamba ndo upate hela. Sasa hivi kila mazao yana ni biashara. Kilima mpunga, ukilima kama nilivyosema, ukilima nyanya sasa hivi inatoka nje, mchele. Yaani mwananchi kwa sasa pesa iko nje nje. Ukienda machimboni ndio usiseme. Sasa hivi utaratibu wa mara task force, mara watu kubugudhiwa kwenye uchimbaji, watu wanachimba wananemeka. Nenda Msasa kule Ushirombo, nenda Nyarugusu, nenda Nyaruyeye, kila pahala kwa Geita yetu sasa hivi swala la mchimbaji mdogo barabarani hapo ukiangalia magari yenye hii, haya magari mapya yenye namba hii mengi sana ni hawa nani wachimbaji wadogo. Kwa hiyo nchi imefunguka, nchi inatabasamu. Kwa ukweli ni kwamba mama kafanya kazi. Mimi ninachoweza kusema kwa vijana, tufanye kazi. Tuache na kulalamika kukaa vijiweni, tufanye kazi. Ukienda machimboni sasa hivi umeme ndo usiseme, sasa ndo huu mpango wa kuwa na umeme kwenye vitongoji vyote. Kila pahala kuna ajira, vijana wanachomelea, vijana na VETA inafanya kazi sasa hivi, vijana wanaenda pale kujifunza. Kwa hiyo naamini kabisa tunakokwenda nchi hii ni nyingine. Kwenye miaka 5 hii nchi itakuwa ni nyingine. Kwa mtu ambaye hakuwepo Geita ndani ya miaka 5 iliyopita, akija Geita atashangaa. Kwa hiyo nchi imefunguka. Hii tume, Mheshimiwa Rais ameunda tume ambayo itakwenda kuweka kuharmonize hali ambayo kimsingi iliyotokea tarehe 29 hiyo. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa Geita, kwa maana ya sisi Geita, wilaya ya Geita na wana CCM, kwanza tumeunga mkono na wananchi wamejitokeza, na niombe tu kwamba tume hii tutoe ushirikiano, kwa sababu ndio suluhisho ya yale ambayo yalitokea, ni namna gani tutakwenda kuendelea, kwa sababu likishatokea jambo kama hili linakuwa ni funzo ambalo tunaona kwamba hapa sasa ni jambo gani ambalo kimsingi tumejifunza na haya. Kwa hiyo tume hii ambayo Mheshimiwa Rais ameiteua, sisi tuende kuunga mkono, tujitokeze, tuzungumze na tupate suluhu ya haya ambayo yametokea, kwamba ni kitu gani tumejifunza, na wananchi wakatoe dukuduku yao pale. Manake ndo nafasi pekee ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kuitoa kwa ajili ya kuona kitu gani kifanyike, kitu gani ilikuwa hivi na vile, kila mmoja na mawazo yake pale. Kwa maana kwanza tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais ina wabobevu wa masuala ambayo kimsingi ya masuala ya kijinai, masuala ya kijamii. Kwa hiyo naamini kabisa tukitoa Tukitoa ushirikiano nchi yetu itakwenda kusonga mbele kutokana na hiki ambacho sasa sisi tujikwaa, tuone tumejikwaaje hapa ili tuende kusonga mbele zaidi.